Na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Baada ya kusikizwa kwa kesi ya ulanguzi wa pembe za ndovu iliyomkabili afisa wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS, mahakama ya Naivasha itatoa hukumu kwa afisa huyo tarehe 30 mwezi huu, kwa mujibu wa hakimu mkuu wa mahakama hiyo Abdi Kadir Lorot, baada ya kukamilika kwake. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Mbele ya hakimu Abdikadir Lorot katika mahakama ya Naivasha, afisa wa zamani wa KWS Dennis Atukio Kinda alifikishwa hapa kwa hukumu ya ulanguzi wa kilo 29 za pembe za ndovu tarehe 30 Juni, ila ikaahirishwa hadi tarehe 30 mwezi huu wa Septemba. Ilibainika tarehe 30 Juni mwaka 2024 eneo la Mai Mahiu, afisa huyo na mwenzake walinaswa wakihusika katika ulanguzi wa vipande 20 vya pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 2.9 vilivyokuwa vimefichwa ndani ya mikoba ya shule bila kibali halali. Wakati huo huo, mlinzi wa KWS Anthony Waititu Waiganjo alifikishwa kizimbani kwa shutuma za njama ya mauaji.
The new advocate that will come on record should come and be ready to proceed. And you had given even a date when the accused person was to retain the next advocate in order for that advocate to be ready to proceed with this matter.
Ilidaiwa katika tarehe tofauti kati ya tarehe 17 na tarehe 19 Disemba mwaka 2023 katika shamba la Kamatu Naivasha, pamoja na wengine ambao hawakuwa mbele ya mahakama, walipanga njama ya kumuua mfanyabiashara.
However, having counsel having stated that the said advocate is in Mombasa, you know, we will be proposing to the court that we proceed with this matter next week Tuesday. We can even stand down fresh matters that we have for that.
The accused person is keen on frustrating all efforts to proceed. But since the prosecution today seemed to be kind enough, a kindness that I am only obliged to follow because he's my senior today.
Wakili wa upande wa mlalamishi akidai mshukiwa alichenga kusikizwa kwa kesi hiyo kwa ombi la kuhairishwa. Walakini hakimu Lorot akisisitiza kesi itaendelea Oktoba mosi pasi na kusita.
And you had given even a date when the accused person was to retain the next advocate in order for that advocate to be ready to proceed with this matter.
Tutaendelea na kesi on that date. It is with or without your acquiescence. So if you have no facts, we will close it. Thank you, John. Mary,
Willy Dennis Njiru, TV47.
I don't see this here.
Asante sana Willy Dennis Njiru. Na